Wakati Tanzania inaelekea kuchukua kiti cha uenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika mkutano wa wakuu wa nchi wanachama unaotarajiwa kufanyika siku chache zijazo, Daily News Digital inakuletea taarifa muhimu za jinsi Tanzania ilivyoshiriki katika ukombozi wa nchi mbalimbali kusini mwa jangwa la Sahara, hususan zile zilizopo ukanda wa SADC. Baada ya kuundwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU mnamo Mei 25 mwaka 1963, mwandishi Paul Shipale anaandika, iliundwa kamati ya nchi tisa mahususi kwa ajili ya kushughulikia suala la ukombozi wa nchi ambazo kwa wakati huo bado zilikuwa chini ya utawala wa kikoloni. Kamati hii ilijumuisha nchi za Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, Algeria, Congo, Ethiopia, Guinea, Nigeria, Senegal, Uganda na Umoja wa Jamhuri ya Kiarabu. Lakini kutokana na ukaribu wa Tanzania na mataifa ya kusini na kati mwa Afrika ambayo bado yalikuwa yamekaliwa na utawala dhalimu wa kikoloni, jiji la Dar es Salaam lilichaguliwa kuwa kitovu cha ukombozi kwa nchi hizo. Jambo hili ndilo lililomsukuma rais wa sasa wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, kusema hadharani huko Chato, Geita, alikokwenda kumtembelea Rais Magufuli hivi karibuni kuwa Tanzania ni hija yake ya kisiasa. Ninamnukuu, anasema, wakati Waislamu wakienda kuhiji Mecca, waumini wa Roman Catholic wakienda Roma, wapigania uhuru walikuwa wanakusanyika Dar es Salaam. Hata baada ya kuundwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, mnamo Aprili mosi mwaka 1980 huko Lusaka nchini Zambia, Tanzania chini ya uongozi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere iliendelea kutoa mchango wake wa hali na mali katika kuhakikisha kuwa nchi wanachama zinakuwa huru. Mwandishi Paul Shipale anaeleza kupitia makala yake iliyochapishwa katika tovuti rasmi ya chama cha SWAPO kuwa Tanzania ilikuwa kambi ya wapigania uhuru wa Namibia. Wapigania uhuru wa Namibia waliweka kambi yake katika eneo la Kongwa mkoani Dodoma. Kama haitoshi, Tanzania iliongoza nchi zilizokuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa nchi hizo kwa serikali, wananchi na hata taasisi zake kuchangia. Makala ya Shipale inaeleza kuwa mwaka 1977 jumla ya kiasi cha dola za Marekani milioni 27,884,131 zilichangwa kwa ajili ya kusaidia nchi za Kiafrika ikiwemo Namibia kujikomboa kutoka katika utawala wa mabavu wa kikoloni. Kwa niaba ya serikali, Mwalimu Nyerere kwa wakati huo alitoa kiasi cha dola za Marekani 8,537 huku taasisi zilizopo nchini na watu binafsi pia zikitoa michango yao. Fedha hizo ambazo Tanzania na nchi nyingine zilikuwa mstari wa mbele zilikuwa zinasaidia mapambano ya uhuru wa Namibia kwa kununua dawa, nguo, vifaa vya kijeshi pamoja na misaada mingine ya kibinadamu. Hadi leo kambi ya Kongwa imebaki kuwa kumbukumbu isiyofutika kwa vizazi na vizazi, kuthibitisha kuwa uhusiano baina ya Tanzania na nchi nyingine za SADC si wa kulazimisha bali ni wa kindugu. Ni fursa sasa kuutumia undugu huu katika nyanja nyingine kama uchumi na huduma za kijamii, kwani hivi sasa ukombozi wa kisiasa umekwisha patikana, ila changamoto za kiuchumi bado zipo miongoni mwa nchi wanachama wa SADC, ikiwemo sekta ya viwanda ambalo ni eneo linalohitaji ukombozi wa pili. Habari hii imeandaliwa na Sauli Gilead na kusomwa nami Janet Mesomapya. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe ili upate video zote ambayo tumeziweka hapo kwa saa 24, lakini pia tembelea tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.